Naam, habari za wakati huu, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Moja kati ya habari ambayo imekuwa ni gumzo kubwa duniani ni bilionea Elon Musk na mmiliki wa mtandao wa X, lakini pia mfanyakazi katika kitengo cha ufanisi wa serikali ya Marekani kutupiana maneno na kiongozi mkuu wa chama cha upinzani cha Economic Freedom Fighters cha Afrika Kusini Julius Malema, huku Elon Musk akimtaja Malema kama mhalifu wa kimataifa, lakini pia akitoa wito wa kuwekewa vikwazo vya haraka dhidi yake. Ilikuwaje? Lakini pia Julius Malema, moja kati ya viongozi wa Afrika Kusini wenye misimamo mikali, kiongozi wa upinzani ambaye ana historia ya kuwa moja kati ya viongozi ambao waadilifu, lakini pia viongozi ambao ni wabishi tangu akiwa mdogo, akamjibu Elon Musk, lakini pia chama chake kikatoa tamko na kumjibu pia Elon Musk kuhusu hiki ambacho amekizungumza na kumtaka na kumtaja Malema kama mhalifu wa kimataifa, lakini pia akitoa wito wa kuwekewa vikwazo vya haraka dhidi yake. Mmiliki wa mtandao wa X na mfanyakazi katika kitengo cha ufanisi wa serikali ya Marekani Elon Musk amerushiana maneno na kiongozi mkuu wa chama cha Economic Freedom Fighters cha Afrika Kusini Julius Malema kwa kile alichomshutumu kuwa ni mbaguzi na mleta machafuko. Mvutano huo umetokea katika mtandao wa X, zamani Twitter, ambao ulitokana na video ya Malema ya mwaka 2018 ambayo ilichapishwa tena siku ya jana, ambapo Malema katika video hiyo alisema "Tutakata koo la watu weupe", akimaanisha kumwondoa aliyekuwa meya mzungu wa Nelson Mandela Bay Athol Trollip. Musk alirejelea kauli hiyo na kumtaja Malema kama mhalifu wa kimataifa, akitoa wito wa kuwekewa vikwazo vya haraka dhidi yake. "Vikwazo vya mara moja kwa Malema na atangazwe kuwa mhalifu wa kimataifa," aliandika Elon Musk akijibu video hiyo ya Malema iliyopostiwa na Mario Nawfal ambaye ni miongoni mwa watumiaji maarufu wa mtandao wa X, zamani Twitter. Baada ya Elon Musk kuandika hivyo, Malema alimjibu kuwa hataacha kupigania haki za watu weusi na kutaka usawa, huku akimtuhumu Musk kunufaika na unyonyaji unaofanywa na watu weupe. "Kwa kweli nadhani umepoteza kabisa ubongo wako wa kushoto, shujaa wa kawaida aliyeharibiwa na mnufaika wa moja kwa moja wa weupe wa ubaguzi wa rangi. Najua watu weusi wanafanana na wewe, mbaguzi wa kawaida. Angalia kwa karibu na utagundua hao ni watu wawili tofauti. Marekani inatudhihirishia ujinga wake. Sijali kuhusu vikwazo vyako, sitaacha kamwe kupigania watu weusi wawe sawa na weupe, na hilo likinifanya kuwa mhalifu wa kimataifa, ninajivunia kuwa mmoja, aliandika Malema. Mnyukano huo kati ya Malema na Elon Musk uliibua mjadala katika mtandao wa X, huku maoni mkanganyiko yakitolewa wakati wakijibizana na kutupiana maneno, lakini pia baada ya Malema kuandika kwamba hataacha kamwe kupigania watu weusi wawe sawa na watu weupe, na kama hilo litakuwa ni kosa la kumfanya kuwa mhalifu wa kimataifa, basi anajivunia kuwa mmoja wao, lakini kubwa zaidi ni kwamba hataacha kupigania watu weusi. Chama cha Economic Freedom Fighters, chama cha kiongozi huyo wa Afrika Kusini, chama cha upinzani, wakatoa tamko, na katika tamko lao pia wamemjibu Elon Musk kwa hicho alichokiandika kuwa Julius Malema kuwekewa vikwazo vya kimataifa, lakini pia kupewa jina na kuitwa mhalifu wa kimataifa. Katika barua hiyo inasomeka kama ifuatavyo: Economic Freedom Fighters haijashtushwa na tamko lililotolewa na mmiliki wa X, zamani ikijulikana kama Twitter, SpaceX, Starlink, Tesla na hivi karibuni aliyejiita mkurugenzi wa idara ya ufanisi wa serikali DOGE nchini Marekani, ambayo ametoa tamko kwamba rais wa Economic Freedom Fighters Julius Malema lazima atangazwe kama mhalifu wa kimataifa. Kama sehemu ya msukosuko wa jumla ambao umeshinda utawala nchini Marekani, Musk amejitwalia nafasi ya bilionea mwendawazimu ambaye utajiri wake wa kutisha umemshinda na kumfanya ajifikirie kuwa mtawala mkuu wa sio tu wa ofisi ya Oval, lakini wa mataifa yote ya ulimwengu. Amiri jeshi mkuu na rais wa EFF amekuwa mstari wa mbele katika mapambano kwa bara la Afrika na diaspora tangu harakati zake za ukombozi akiwa kijana katika harakati za zamani za ukombozi wa Afrika Kusini. Muhimu wa mtazamo wake sio tu kuhusu uhuru wa kiuchumi na ukombozi wa watu wa Afrika, umekuwa upinzani mkali dhidi ya ubeberu wa Magharibi na maonyesho yake yote. Kwa hiyo haishangazi kwamba Julius Malema ametangazwa kuwa adui na mfumo wa kibepari wa kimataifa, ajenda iliyoendelezwa na watu kama vile Elon Musk. Hata hivyo, zana potofu na tabia mbaya ya rais wa EFF kama mauaji ya halaiki ni onyesho la kando ambalo linalenga kuzoofisha mawazo ambayo anawakilisha. EFF na watu wote ambao wamekuwa kwenye kiini cha ukandamizaji unaoendelezwa na Marekani na washirika wake wanalazimika kuwa maadui wakubwa wa mabilionea wanaoteka majimbo na kuendesha masimulizi na kutumia vibaya udhibiti wao wa serikali kutoa matusi dhidi ya maadui wao wa asili. EFF inachukua fursa hii kumwambia Elon Musk na washirika wake wote nchini Marekani, nchini Israel na makundi ya mrengo wa kulia Afrika Kusini ambayo yamehamasisha Musk kwenda kuzimu kwa pamoja. Kanuni inabakia kuwa usawa nchini Afrika Kusini ambao unatokana na kurejesha ardhi kwa watu wa Afrika, na hili litafikiwa kwa kunyang'anywa bila kulipwa fidia. Zaidi ya hayo, EFF inatoa ahadi thabiti kwa Starlink ya Elon Musk haitawahi kufanya kazi Afrika Kusini bila kuzingatia sheria za ndani zinazodai kwamba lazima kuwe na umiliki wa ndani wa asilimia 30. Kosa ambalo Musk amefanya dhidi ya kiongozi wa EFF ni kuingilia mambo yetu ya ndani ambayo hatuyachukulii kirahisi na lazima aonekane kama ubeberu anayetaka kuzoofisha uhuru wa kiuchumi wa kisiasa wa Afrika Kusini kupitia vikwazo, na ni sehemu ya majaribio mabaya ya uhusiano mbaya kati ya Afrika Kusini na Marekani. EFF ilimtangaza Elon Musk kama adui wa Afrika Kusini na mtekaji wa utawala nchini Marekani ambaye atasababisha mataifa hayo kuanguka. Mataifa yote yanayoendelea ikiwa ni pamoja na Urusi, China, India na mataifa yote ya Afrika yanapaswa kutenga na kukataa biashara zote zinazofuatiliwa na Elon Musk katika mataifa yao. Elon Musk ametoa urais wa Marekani na ameitumia ofisi yake silaha kama chombo cha kufuatilia maslahi yake ya biashara kote duniani. Ushawishi wake mbaya lazima upingwe na kuhujumiwa na mataifa yote yanayoheshimu enzi kuu na kutafuta kudumisha uhuru. Chama cha EFF hakitatishika kusalimisha, kurudi nyuma au kukubali kujitolea kwake kwa kanuni na thabiti kukabiliana na ubeberu na wafuasi wake kama Elon Musk popote pale ambapo inainua kichwa chake kibaya. Ni sehemu ya barua. Hiki ndicho kilichoandikwa chama cha Economic Fighters Freedom wakimjibu Elon Musk ambaye alizungumza na kudai ya kwamba kiongozi wa chama hicho cha upinzani Afrika Kusini Julius Malema kuwekewa vikwazo, lakini pia sio kuwekewa vikwazo tu, ni mtu ambaye anatakiwa kutajwa kama mhalifu wa kimataifa. Kwa hiyo imekuwa ni bato kubwa katika mtandao wa X na watu wengi wakitoa maoni yao, mjadala mkubwa ukiibuka katika mtandao wa X na Julius Malema akidai ya kwamba hatoacha kamwe kusimamia kile ambacho anakisimamia. Una nafasi ya kushare na sisi maoni yako kwa hiki, lakini pia kwa habari mbalimbali. Endelea kuwa karibu nasi usipitwe na habari zetu mbalimbali.